Aliyewahi kuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba, yeye ameposti listi ya wasanii 10, yani kuanzia wa kwanza mpaka wa 10 ambao ndo wanaofanya vizuri zaidi Tanzania, na ameitoa kupitia teknolojia ya ChatGPT baada ya kuwa ameiuliza itoe listi na ikawa imetoa listi ikimuonesha Diamond kuwa ndo namba 1, halafu ikimfanya Alikiba kuwa namba 7, wakati huo Zuchu akiwa namba 4, Rayvanny ikimfanya kuwa namba 2, Harmonize namba 3, Mbosso namba 5, Marioo namba 6, Nandy namba 8, Jay Melody namba 9, Lavalava namba 10. Sasa kile ambacho kimenifanya hata mimi nije hapa kwako na kukuletea hii story ni namna ambavyo listi imepangwa kwamba Diamond namba 1 lakini Alikiba yuko namba 7. Nataka nikuwaulizeni nyinyi hapo watu wa timu ya Kings Music lakini pia watu wa Wasafi, hii listi mnakubaliana nayo? Sasa kuna comments nyingi kweli kweli ambazo zimejitokeza hapa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake Lukamba mwenyewe, hasa katika hiyo posti, wengi wakipinga wakisema ni uongo, haiwezekani ikawa hivyo, ambapo wasanii kama Lavalava wamekuwa kimya kwa muda kidogo hivi, na kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakipambana huku na kule. Sasa sehemu ambayo imeleta ubishani kwa hali ya juu ni Diamond kuwa namba 1, Alikiba kuwa namba 7, lakini wakati huo huo Nandy kuwa namba 8, wakati Zuchu kuwa namba 4. Hawa pia wamekuwa wakishindanishwa sana na mpaka leo bado hakuna jibu la moja kwa moja kwamba nani yuko juu zaidi ya mwenzake kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Ushindani umekuwa ni mkali, lakini pia listi hii imekuja kutengeneza maswali mengine kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, nani ambaye anatakiwa kuwa nafasi ya pili ama kuwa juu ya mwenzake. Hiyo pia imetengeneza mjadala ama discussion, watu wakiulizana. Sasa unaweza pia na wewe ukatuletea listi yako hapo kwa upande wako, nafikiri ni nani anastahili kuwa namba 1 na nani ambaye anastahili kuwa namba yoyote ambayo wewe utakuwa umeiweka.